Somebody come and look at this.
Ushaweka chali yako kidole kwa matako. Huh! Hata anaweza kuambia I love you baby, I love you. Oye, oye, oye. Sauti yenye huwa wanatoa ni sauti ingine, kwa sababu unajua nini? G-spot yao inakuwa hapo kwa matako. Inakuwa hapo kwa matako. So ukimweka kidole hivi kwa matako, unaanza oi guy, oi, oi, oi duta, oi wanyina, wanyukwa, oi chukua credit card yangu.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Imagine huyu ni mamako anaongea hivi kwa internet.
Nilikuwa one of the road ilikuwa na kidiki kikubwa, na nilikuwa one of the road alikuwa na kadiki kadogo kama ka Mkikuyu, kakokoda hivi karefu hivi. Saa hako kalikadiki kalikuwa kananisumbua sana, kwa sababu kalikuwa kananigonga kwa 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 kwa.
Acha kuimagine, apparently huyu madam ako na mtoi.
Hello guys, my son is turning 15 years today. I'm so excited. Niko na 15, niko na teenager in the house.
Sasa imagine venye mtoi anasikia akiwatch hizi video za mama yake. So what's up guys, welcome to Kunta Reports. So today we'll be looking at this woman. Let me call her the most degenerate Kenyan in diaspora. Juu apparently huyu madam ako majuu. So huyu madam anaitwa Sue Gasambi. Manzejo, huyu madam anaingianga kwa internet, anatoa some interesting takes manzejo, yenye sio mtu wa kawaida anaweza zisema. So kana mimi nikupeleke into details venye story inaenda. I'm Kunta from Kunta Reports.
Get ready, get ready, get ready.
So apparently huyu madam aliingianga kwa hii space manzejo akiuza matoys. Unajua which toys, eh? Some adult toys. Na kama uniamini manzejo, hivi ndio yeye alisema.
Unauza nini na nini kwa madem? Unawauzia nini madem?
Kwa madem nauzaga Kegel balls, ni za kutighten kuma. Una tighten kuma, unafanya exercise nazo zikiwa huko kwa kuma yako, ikiwa kama loose, ikiwa kuma kibogoyo, yani kuma ikiwa kubwa, unaitighten. Hizo zinaitagwa Kegel balls na unaweza Google. Alafu huwa nauza hizo kwa nini? Kwa sababu kuna manyama zinatokaga mtu akizaa sana ama ukizaa kuma yako inatokaga manyama, inaweza toka hiyo nyama ya ndani inaweza toka na nje. So ukienda hospitali uambiwe nyama yako inatoka, sio kwa ubaya, tumia hiyo Kegel ball uweze kutighten. Na pia ikiwa inatoka hivyo ni kusemekana we hupatiagwi dick. Kwa hivyo nunua mjurus ndio manyama ziweze kurudi na ndani, kwa sababu ukifanya hivi, wakati unafanya hivi manyama zinarudi na ndani. Hiyo ni Kegel balls. Haya, nauzaga dildo. Dildo ni different kutoka kwa rose. Niko na rose, niko na dildo, niko na vibrator, niko na rabbit. Sasa ya rabbit iko na tukichwa twa rabbit hivi. Sasa ukiweka ndani inakugonga yako ka rabbit, unasikia utamu utamu koleo, unasikia oye oye oye.
Cheki, hii imetosha, hii imetosha manzejo. Hiyo iko na audience yake manzejo, but mimi naongelelea what I've just seen. So wewe umesikia kenye huyu madam anasema. So apparently manzejo, huyu madam ako majuu na business yake inakuanga kuuza ma toys, okay? So ukicheki hapo venye anabonga manzejo, she has no filters manzejo. Anaongea tu prrr, prrr. Is it a good thing? Mi sijui. Is it a bad thing? Mi sijui. You niandikie hapo chini kwa comment section. So ukiangalia huyu madam pia kuna design pia anapeananga some seme explicit advice manzejo, yes. So huyu madam anapeananga ma advice zingine noma noma, na apparently manzejo kuna mademu anamuona kama role model. So that is the sad thing. So acha tuangalie kama hii video fulani alikuwa anapeana advice to these women. Ebu sikia hii advice.
My sister, ngoja nikwambie kitu moja. If you love him with all your heart, eh? Unampatiaga nyonyo, anasak ni kama za mamake, eh? Unampatia kiss na mdomo wako mpaka mate, unamzungusha hivi, unampatia shimo yote uko nayo kwa mwili, sio nunu, sio matako, sio mapua, sio masikio, yani unampatia kila kitu, roho yako, mwili wako, everything. Na he doesn't love you back. Eh? Hey, my sister, Let him go. Let him go. Oh, let him go, my dear.
So wewe fanya hivi, hiyo advice wewe fanya kenye unataka kufanya nayo. Mi sitaki kujua kenye iko ndani ya hiyo advice. So whatever was said is what I'm interested with. So ukicheki huyu madam vitu alianza kusema, sijui wewe umesikia, sitaki na kuirudia. Kenye umesikia ndo kenye umesikia. So ukicheki tena madem kwa comment section manzejo, madem kwa comment section, ona comments manzejo walikuwa wanatoa, ndo ujue this is a very sad thing. So ukicheki huyu mdem ameandika sijui we ninampa sijui zote sijui nini mapua hizo vitu ameandika mazejo. Next please. Mi siwezi soma hiyo comment. Hebu fanya hivi, comment nimekuwekea hapo chini, wewe soma hiyo comment. Ona huyu mwingine tena anamsifu, hata anasema hapo sawa my sister. Anapongeza what she's saying, anasema hapo sawa my sister, hadi anamklapia mazejo. Ni kunoba. Mwingine anasema my role model, can't wait to meet you in person, in personal life, kindly nitafute dear. Manzejo, huyu mama ni role model wa mademu wenyu manzejo. She is a role model to this your women manzejo. Where are we heading to? Where are we heading to? So majamaa, whatever you do with this information is none of my business. And what is the moral lesson for this story? Majamaa, hey, hii lesson ya leo lazima tena niitoe tena deep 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 inside. You get me fam? So vemi nacheki huyu madam pia anafaa tena aka hivi chini ajue tena kuna watoi, na kuna watoi tena watakuja, watoi wake watakuja tena kuwatch hizi video. Atafeel aje mtoto wake akiwatch hizi video? Te umeka mtoto wako hapa, alafu unaona mokoro wako uko huko, alafu unaona video ni kama hizi manzejo. Si ni noma. Si ni noma. So let's watch what we say on social media manzejo. Kuna kitu inaitwa digital footprint, eh? Unajua utakuja tu kupatikana manzejo, watu wako watakuja kuona vitu ulikuwa unafanyanga. Hadi mimi watu wangu watakuja kuona hizi mavideo waseme mzae, hivi ndio ulikuwa, hivi ndio ulikuwa. Sawa. So siku zote nasemanga mimi si Omlamuzi Omwanika the chief advisor. Kwa nini? Kila mtu afanye venye anajisikia. Ukijisikia uongee venye anaongea, ongea. Ukijisikia ufuate advice zake, wewe fuata. Kae ni fan wake, I don't care. Kae ni fan wangu, I care. You get me fam? So majamaa, we have reached the end of our video. Oh Mwanika. Sijui mbona nimesema hivyo, nimesikia tu kuisema. Sawa, na mimi nimeenda fiti fimbi ting ting ting.